Mastaa mbalimbali wanaendelea kuandika na kutoa pole kwa Clouds Media pamoja na familia ya Gadner G Habash kufuatia kifo chake ambacho kimetangazwa kutokea leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. So ni mastaa wengi sana wametoa pole, ukifahamu kwamba Gadner alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtangazaji ambaye kiukweli aligusa maisha ya watu wengi sana. Zamaradi Mketema ameweka picha ya Gadner na kuandika, ah, Gadner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akupumzishe kwa amani kaka. Da, Gadner pumzika kwa amani kaka, kazi ya Mungu haina makosa. Majizo, mkurugenzi wa kituo cha EFM na TVE, ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa kifo cha kaka yangu Gadner G Habash Captain. Tunatambua na tunathamini mchango wake kwenye tasnia hii. Kwenye miaka 10 ya EFM kuna mchango wake mkubwa wakati ule akiendesha kipindi cha Ubaoni. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Natoa pole kwa familia ya Clouds Media Group, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito. Chege Chigunda ameandika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upo katika historia ya safari yangu ya muziki. Uliacha kila jambo lako la msingi, ukaja studio kwa Master J chini ya producer Mika Mwamba. Ulisimamia kuanzia utunzi mpaka tunarekodi na ukaondoka na demo ya wimbo wangu uliotambulisha kwenye game ya Bongo Flava Twenzetu, na kupitia Clouds FM wimbo wangu mliucheza kwa siku zaidi ya mara 10. Mungu akasimamia wimbo ukahit sana. Tutabaki tunakuombea my brother Gadner G Habash, lala salama kaka. Nandi ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani, wewe ni moja ya mtu poa sana, support yako itaishi mioyoni mwetu, rest in peace brother. Hamisi Mwijuma mwana FA ambaye pia ni naibu waziri wa utamaduni na michezo ameandika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, rest in peace my brother, kaka na rafiki wa wengi wetu na mmoja wa watangazaji wazuri mno kuwahi kuifanya shughuli hiyo katika kizazi chetu. Pumzika kwa amani Captain. Rosaria ameandika, rest in peace Captain, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana Malkia Karen, Mungu akutie nguvu kwenye wakati huu mgumu. Lakini Sesi ambaye alikuwa ni mke wa Lukamba ameandika, siwezi kuamini na sidhani kama nitaamini, Captain ulikuwa ni mtu bora sana kwenye maisha yangu, kwenye karia yangu, toka naanza kupigania kutimiza ndoto zangu. Ulinisupport sana na sikuacha kusema toka enzi za uhai wako. Mr. Gadner, wewe ndio ulitimiza ndoto yangu ya kuwakilisha Tanzania as Miss Teen Heritage International. Nilisumbuka sana, nilipambana sana, upendo wako ukishirikiana na Sudi Brown pamoja na Kamanda Mzee Mkavu Basata pia mlinisaidia sana kufanikisha ndoto yangu ambayo mpaka leo hii naishi na kula na ringa sababu ya kupata nafasi ya kimataifa. Pamoja na yote, wewe ndo mtu wa kwanza kunifanya niwe na makazi yangu as a mother house. Nakumbuka ilikuwa Kinondoni Mkwajuni mwaka 2017. Da, siwezi kuamini. Pole sana Malkia Karen, huu msiba ni wetu sote na Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Mwenyezi Mungu aweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Barnaba ameandika, pole sana familia yangu ya Clouds FM, pole sana dada yangu Malkia Karen, pole kwa familia nzima. Da, Mwenyezi Mungu mkali sana. Msalimie mzee wangu Ruge Mutahaba, Daddy G. I say kifo ni fumbo, nimepokea kwa uchungu sana. Poleni CMG. Diva the Boss ameandika, Captain, you made me, ulikuwa unaniita my superstar. Nimekutana na wewe Posta Supermarket, nilipiga kelele sana my daddy. Tulikumbatiana kwa raha, ukaniita my superstar. Ulikuwa mdogo sana, now you all grown. You are a superstar. Ukaninunulia ice cream, ukaniambia namnunulia Karen vitu vya mtoto, yani nina mjukuu, raha sana. My superstar, see you. Nikaingia katika gari nikaondoka, kumbe that was the last goodbye. Today I remember tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2008 saa 12:30 jioni jahazini. Nina uchungu sana, moyo wangu umevunjika sana. Naandika huku machozi yananitoka, it hurts so bad. Harmonize ameandika kufanya huu wimbo, of course alikuwa na promote wimbo wake, lakini ametoa pole pia kwa Clouds, kufanya huu wimbo wangu kuwa number 1 kama ulivyo sasa hivi katika mitandao yote, na pengine wimbo bora mwaka 2024 kama Dar es Salaam RC asemavyo, haitokuwa heshima kwangu pekee, bali mmechagua kuwaheshimisha wanawake wote ulimwenguni. Mmewajengea heshima na confidence, umahiri wa watoto wetu wa kike. Bila shaka tutakuwa na kizazi bora cha kujiamini zaidi na kushika nyanja za juu za uongozi. Kubwa zaidi, mmemheshimisha kipenzi changu, tegemeo letu, Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote UWT. Na washukuru sana, endeleeni kusikiliza. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya shujaa wetu Bibi Kidude pamoja na mashujaa wengine wote waliotangulia. RIP Gadner G Habash, Mungu akubariki. Kauli thabiti Amina inshallah. Poleni sana Clouds FM, poleni ndugu jamaa na marafiki, tuko pamoja kuomboleza. Rayvanny yeye ameshare clip hii kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, na hapa nadhani ilikuwa ni kipindi cha tuzo na Gadner akawa anaomba watu wa Tanzania waweze kumpigia kura Rayvanny.
Rayvanny, Rayvanny, Rayvanny kwenye Instagram na kwenye Twitter na kwenye Facebook. Mpigie mtoto huyu kura, anastahili kupata tuzo hii, uwezo wake ni mkubwa na anazidi kutung'arisha mziki wetu wa Bongo Flava kote nchini na dunia nzima kwa ujumla wake. So please vote for Rayvanny.
So kwenye hiyo video Rayvanny ameandika, "Got beautiful memories for you, your support MAP family." Lakini Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media Group ameandika, wapendwa wanajumuiya wa Clouds, kwa huzuni kubwa tumempoteza mmoja wa rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee ambaye amekuwa sehemu ya nguzo ya muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Kipaji, uwezo na sauti ya Gadner vilipendwa sana na watoto wangu. Alikuwa rafiki mkubwa kwangu na mke wangu na kamwe hakuniita boss. Tulimuita ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi aliniambia mambo kwa njia ya utani na ucheshi na tulicheka sana. Katika kipindi hiki kigumu, sala na salamu zangu za pole ziwaendee familia ya Gadner. Tujifariji katika kumbukumbu za furaha na tabasamu alizotuletea maishani mwetu, tukijua kwamba maisha yake yataendelea kubaki mioyoni mwetu milele. Tunapokusanyika pamoja kuheshimu kumbukumbu zake, naomba tuitie faraja familia yake na ndugu wa karibu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini Professor J ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tutafuatia kaka, poleni sana Malkia Karen, Clouds Media Group pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Cha msingi tumwombee ndugu yetu alale salama. Joh Makini ameandika, hakika hakuna ijuaye siku wala saa, pumzika kwa amani Captain, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, poleni sana CMG. Kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao wametoa pole kutokana na msiba huu mzito wa Captain Gadner G Habash ambao umeipata tasnia ya habari, lakini pia familia yake pamoja na wafanyakazi na Clouds Media Group kiujumla. So tuseme tu pole tena kwa familia ya Gadner G Habash, lakini pia pole kwa Clouds Media Group kwa kuweza kumpoteza mtangazaji ambaye ameitumikia media ya Clouds kwa miaka mingi sana. Lakini pia pole kwa tasnia hii ya habari kwa sababu tumempoteza legend ambaye amekuwa inspiration kwa watangazaji wengi sana. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.